Mama ni hii sample. Haleluya! Wageni wanaweza wakachelewa, lakini nachojua Yesu hachelewi hata kidogo. Yeye anajua majira yake. Haleluya! Wow. Nampenda Bwana, hana upendeleo, anajua kila kitu. Wanadamu tunaweza tukapapasa, lakini Mungu anaweka kila kitu kwa wakati wake. Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu amekuweka kwa wakati. Haleluya, haleluya. Tunaposoma katika Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa kwanza, tunaanzia pale. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwepo makaburini na milimani akipiga kelele, akijikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Amen. Haleluya. Naomba nikuletee habari njema jioni ya leo. Wakati mwingine tunaweza tukawa na mawazo mengi, tunaweza tukakutana na mambo mengi tunapoishi hapa duniani, na ni maisha ya kawaida sana kwa kila anayeishi duniani kukutana na hali mbaya, hali ngumu inayotisha, wakati mwingine hali ambayo wanadamu wote wamekata tamaa. Naomba niseme na wewe jioni ya leo ya kwamba kwenye viwanja hivi, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kawaida, hatuna biashara yoyote ya kibinadamu. Biashara yetu ni habari njema za Yesu, namna anavyofanya maajabu makubwa katikati ya watu waliomwamini. Huyu Bwana asiye na upendeleo, unampenda yeye popote alipopita alitenda mema. Hebu mchapie makofi mazuri. Biashara yetu ni kumsema Yesu. Huyu Yesu ambaye amewashangaza wanadamu wote, Yesu ambaye amekuwa gumzo miaka 2000 iliyopita. Wanadamu wamevuma duniani, habari zao walipokufa, habari zao zote zikaishia hapo. Mwanadamu anapozikwa, habari zake zimepotea, hakuna chochote tena. Na hata kama alikuwa maarufu, watu hawawezi kumheshimu tena, mambo yake yameishia hapo.
Ukitaka kuelewa, naomba nikukumbushe, alikuwepo baba mmoja mwenye heshima, mwenye uwezo, anaitwa hata Watanzania kwa kumheshimu walimpatia jina kubwa, wakasema baba wa taifa. Huyo ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu alifanya mambo makubwa, alifanya mapinduzi, akawaondoa Watanzania kwenye mikono ya utumwa, mikono ya wakoloni. Watanzania kwa kumheshimu wakasema ni baba wa taifa. Hata kama wameweka heshima, naona kama heshima inaanza kupungua polepole. Walikuwa wanaweka kila wakati wa taarifa ya habari, wanaweka kipande angalau cha baba wa taifa, aweze kuliasa taifa, aweze kuambia Watanzania, aweze kutoa maono yake na maoni yake, hata kama alishakufa. Waliweka hiyo heshima, lakini baada ya siku chache wameanza kusahau. Mwana amekufa, hayupo tena. Na wengine wanajiuliza, tunawezaje kumsikiliza mtu wa namna hii? Si kama tunaongozwa sasa na mfu. Sikiliza nikwambie, miaka 2000 iliyopita na hata ile ijayo, jina la Yesu litaendelea kutajwa, maana likitajwa mapepo yalipo yanasambaratika, yanakimbia, magonjwa yanahama, watu waliokuwa wamefungwa wanafunguliwa, wanakuwa huru. Haleluya, haleluya! Punga mkono namna hii, punga mkono kwa Yesu. Yesu anatosha. Yesu ni kiboko ya wachawi. Nampenda huyu Bwana. Oh, taarifa zake hakuna kuexpire zenyewe kila wakati. Taarifa za Yesu, habari za Yesu, wale wenzetu wanasema ni latest, hazichuji. Yeye alikuwa Bwana, leo ni Bwana na ataendelea kuwa Bwana. Tena sio Bwana, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Wote wanao kuwepo duniani na heshima zao, wakifa wanapinduka, zinapinduliwa habari zao, zinafunikwa habari zao, lakini yeye, oh haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, duniani kote hayupo anayefanana na huyu Bwana. Huyu ni Bwana wa mabwana. Yeye alipokufa watu wakafikiri ya kwamba itakuwa sawa na wale waliotangulia. Yeye ni tofauti. Sikiliza utofauti wake. Bwana Yesu wakati amezikwa, unajua shetani mjinga sana, akawapagaa watu, akawapagaa watu wa serikali ya wakati ule, serikali ya Israeli, akawapagaa, wakaambiana huyu jamaa hey, anaweza. Wanafunzi wakaja, alafu wakaiba mwili wake, wakasema amefufuka, acha tuweke jiwe kubwa. Wakaitana wale mabauza, wakabeba jiwe kubwa wakaweka kwenye mlango wa kaburi. Huyu Bwana asitoke. Wakaweka hapo, baadaye wakasema hapana, inawezekana wakaja mabauza tena, wakawaweka makomando, wakalinda kaburi la Yesu ili Yesu asitoke. Sikiliza kilichotokea. Mshike mkono jirani yako, muulize hivi, uko tayari kusikia? Haleluya! Kilichotokea wakati maaskari wamelinda, wamepanga zamu, huyu akilala mwingine anainuka, huyu anaposhikwa na usingizi anaamshwa mwingine, ili wakae kwenye mkao wa kiaskari.
Hawa jamaa wakalinda kweli kweli, wana silaha za kutosha, wana mafunzo ya kutosha, wameaminiwa na taifa. Wakasema huyu lazima alindwe salama, asichomoke, achomoki mtu hapa. Sikiliza kilichotokea. Huyu bwana akaangalia akasema, hawa wajinga watupu. Kilichotokea akasema, ngoja ni wajaribu tu kidogo. Unajua mimi huwa naangalia hata wakuu wanapokuwa wanapita, wakuu wakipita lazima lipite gari la matangazo na maaskari wana bunduki, wanasema jamani, hey, wekeni magari pembeni, anapita mkubwa. Watu wote wanajihami, wanasema hapa ni hatari, tukiweka magari yetu barabarani tutakamatwa. Wanakaa pembeni, maana mkubwa anapita. Yesu hakuwa na haja ya kutuma maaskari wapige kelele, waende na maspika. Hapana. Yesu akatoa taarifa kwamba anapita, ninakuja, mtu mzito mwenye mamlaka anayeshika uzima wa wanadamu wote anatokea. Haleluya! Sikiliza kilichotokea. Wakiwa wamelinda, Yesu akatuma tetemeko ili maaskari wote wachanganyikiwe, na kweli walichanganyikiwa. Hata kama ni komando, una uwezo, una mafunzo ya kutosha, utapiga tetemeko. Yaani Yesu anachanganya watu tu kidogo. Mafunzo yao yote chali. Hakuna mafunzo mbele za Yesu. Na ndio maana huwa tunawaambia hata wale ambao wamebahatika kupiga kitabu. Unajua kuna watu wamepiga kitabu, yaani wamesoma. Mtu anasoma halafu anafika mahali anafikiri anataka kupandisha mabega ili afanane kidogo na Yesu, maana unajua nimesoma, I'm honorable, mimi ni mheshimiwa. Nataka nikwambie, mbele za Yesu hakuna mheshimiwa mwingine tena. Yesu akisimama anapindua elimu zote. Sasa sikiliza, Yesu akatuma tetemeko. Yeye mwenyewe hajaja, ni tetemeko tu. Na ninaposoma ninashangaa. Haleluya! Ukitaka kuelewa uende usome tu, utaona. Mathayo 28 utaona kilichotokea pale. Yesu hakutuma tetemeko tu la kawaida. Kuna ile tetemeko tunasikia tetemeko, ardhi ni kama inatetemeka. Mimi ninaposoma pale ninaona kama ardhi ilikuwa inarukaruka. Sasa ni kama inadunda dunda hapo. Sikiliza, makomando wakiwa makini kabisa, tetemeko likaanza. Lilipoanza wakachanganyikiwa, wakaanza kuamshana, oya oya, hii hatari, hii sio ya kawaida. Walipokuwa wameamshana, na kweli ile tetemeko halikuwa la kawaida, maana inanionyesha ni kama ardhi ilikuwa inarukaruka, inarukaruka, alafu inatetemeka tetemeka, inarukaruka. Sikiliza, nina ushahidi katika neno. Biblia inasema ya kwamba wale walinzi tena sio wa kawaida, makomando, sio mgambo. Biblia inasema wakaanguka. Hivi ndio tetemeko linaloangusha mtu sio la kawaida. Yaani ni kama wanachanganyikiwa, wanaona sasa ni namna gani. Unajua ni kama walienda kama mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii nikwambie jambo. Unajua mlevi, wale waliolewa wanajua mlevi akisha kunywa ardhi inapanda usoni, halafu ndio hapo anaona mambo mageni. Biblia inasema anapotembea ardhi inakwenda inapanda usoni. Sasa ndio maana ngoja nikupe siri, kutana na mlevi tu muangalie, anapotembea anakuwa anainua miguu namna hii, Inua miguu kwa sababu anaona ardhi inapanda, anainua angalau asije akajikwaa. Kumbe anaona maono, ardhi inapanda usoni. Sasa wale jamaa, wakati ardhi inatetemeka na kurukaruka, inakuja hapo sasa, ndio wanatembea wanaweweseka. Mwisho Biblia inasema wakaanguka wote, pum, komando wote ukaishia hapo. Oh, haleluya, haleluya! Huyu Yesu wa ajabu sana. Hiyo ilikuwa wanaita trailer. Yeye mwenyewe hajaja. Ndipo akatoka mwanaume wa wanaume, anatembea kwa madaha, anawakuta jamaa. Biblia inasema walipoanguka wakazimia. Hivi hilo tetemeko linalofanya komando azimie,